Kamata, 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 kamata waya. Alafu mimi nimejaa ngori by the way, nimejaa ngori. Bila Yesu, nimejaa ngori, nimejaa ngori. Mtu wangu, wacha tumalizie malizie, nipende na jumbe mbili tatu pale mimi nikichomoka studioni. Naona pale Isaac Wekesa the presenter anasema kama kawaida show ni moto tena zaidi pale. Hawa ni vijana ambao vijana wa leo majenzi hawa, si ndio? Hawezi elewa hii maneno ya kamata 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 kawaya wata kawaya. Unajua wakati huu wimbo ulikuwa unaimbwa, it was in back in 19 Sabahulie. Ulikuwa umezaliwa 19 Sabahulie, ulikuwa umezaliwa? Wacha zako wewe. Alafu naona pale mtu lakini si watu mko na majina hapa nje. Anaitwa Magoti Ndogo. Producer, kama kuna magoti ndogo na kubwa pia na mimi mniambie leo at least nijue bwana. Nilikuwa niko green kabisa. Nilikuwa niko green sijui. Sasa naona jamaa hapa anajiita Magoti Ndogo. Sawa tu, anasema niko ndani all the way kutoka maeneo ya Mlolongo, show imeshika vizuri na zaidi. Alafu naona pale mtu anaitwa Steve Nyongesa anasema niko ndani ndugu yangu, show iko vizuri na kabisa. Alafu naona pale Harrison Wesonga anasema niko ndani all the way kutoka maeneo ya Mombasa. Mombasa imeshika. Harrison Wesonga, hilo jina ni la ndugu zetu wa Uluyani. Mombasa unafanya nini? Anyway, inaweza kuwa kwa kikazi, mtu wangu, si kuwa serious ndugu yangu, lakini ni sawa tu. Alafu naona pale Ismail Hamise anasema niko ndani nafuatilia pale mpango mzima na mke wangu Rehema pamoja na msichana wangu. Aha, sawa, nimeelewa ndugu yangu, asante, thank you for following. Alafu naona pale Bosgini anasema thank you, show iko moto tena kabisa, nimefurahia pale tena zaidi. Pale kwenye laini ya simu Pepeta TV, hello. Pepeta TV vipi? Hayuko tayari kuzungumza huyu. Ukipiga simu mtu wangu, naomba tu punguza sauti ya televisheni yako ndio tutakuwa tunaelewana pale vizuri. Unajua ukinipigia pale simu alafu umeweka sauti ya televisheni juu mtu wangu, hatutakuwa tunaelewana pale vizuri na kabisa. Wacha vile vile nikimbie katika mtandao wangu wa kijamii pale wa Facebook @OmsirangwePapa, nione mambo yanakwenda kwendaje pale. Mimi nikimalizia malizia pale nikichomoka studioni na mambo yanakuwa ni matamu tena kabisa. Pepeta TV, hello.
Hello.
Yes, nazungumza na nani?
Unazungumza na Joseph Musa.
Joseph, uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Kakamega County.
Kakamega kunasema aje? Uko Kakamega town, uko sehemu gani?
Niko saidi ya Malava.
Malava Kabras.
Malava Kabras.
Kabras volairie.
Khubola bulai.
Emulitsa shina bana vipi?
Panziro kulia matuma maya.
Hey. Hey. Mtuwekee hata sisi yatufikie. Anyway, unatazama mpango mzima ukiwa na nani?
Natazama nikiwa na mama. Mama ndio huyu.
Mtaje asikie vizuri. Pia yeye mpe nafasi azungumze.
Ni mama wa kitambo hata sijui Kiluya.
Oh, safi. Mtaje basi, tumchezee kibao kipi?
Oh, ni mama wa kitambo.
Oh, ni mama wa kitambo. Sasa hapo tutakuwa tunampea pale rumba moja ya Firetes.
Ile rumba.
Safi.
Safi sana, utamsalamia.
Safi, nitamsalimia.
Haya mama, shika. Kaenda kaeni chukua malo.
Hello mama.
Halo.
Yes, habari yako?
Mzuri.
Uko ndani ya Pepeta TV.
Arifika.
Hayuko ndani.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mary Musa.
Mary Musa. Ovola urie.
Ebola sabulai.
Unatazama Pepeta TV eh?
Eh?
Unatazama Pepeta TV eh?
Eh.
Unakula nini mamangu ukitazama televisheni pale?
Da, nakula tu ugali.
Aambia kijana kununulia hata kama ni kanyama bwana.
Wewe mwambie, lakini nyinyi haisikii.
Sawa. Vijana mnunulie wazazi nyama by the way. Nyama tu ya 500 inakushinda kununulia mzazi. Anasema ati asiki wewe vijana, nyinyi vijana mnasumbua pale. Alafu naona pale mambo natamani wewe. We noma sana. Pepeta TV, hello.
Pepeta TV vipi? Hey, kuna ujumbe fulani nimeupokea hapa bwana producer. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, lakini yote 9 10. Mimi kufikia hapo sina la ziada kabisa. Hiyo imenimaliza kisiasa mtu wangu. Kesho itakuwa ni Friday. Tupatane Friday same time. Wacha nipokee simu ya mwisho alafu mimi nichomoke studioni jamani. Ai, Pepeta vipi?
Mambo?
Poa sana ndugu yangu.
Pia mimi niko salama.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Tunazungumza na Bwana Paul.
Paul, uko maeneo gani?
Niko upande wa Juja.
Juja kunasemaje?
Juja nikamvua mvua mdogo mdogo. Sasa nilikuwa nauliza aje?
Yes.
Nafanyanga kazi bado ya DJ.
Yes.
Kunaweza kuwa maybe na chances ya marketing hivyo.
Sasa hapo ndugu yangu nitakuwa nafikisha pale hiyo nafasi yako pale kwenye ofisi. Mimi wakati niko hapa niko kwa mpango mzima. Sasa hiyo mambo yako ndugu yangu nitafikisha mambo yako kwenye ofisi pale, utakuwa unashughulikiwa pale. Simu ya mwisho pale mimi nikichomoka. Pepeta vipi?
Vipi Pepeta?
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Leni kutoka Vihiga, Mbale, Maragoli.
Vihiga kunasemaje? Ehe.
So tuko poa.
Ehe.
Nafurahia kipindi lakini hizi commercial breaks mnaweka mingi sana bana.
Sawa ndugu yangu, tumesikia.
Okay.
Okay. Haya. Tumesikia pale na tutapunguza. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Haya, umeeleweka. Alafu naona pale anasema mambo ni Elfas. Hana kupata poa nikiwa KK. Asante ndugu yangu. Alafu hey, natazama Pepeta TV ni Fei kutoka Mount, I think ni Mount Elgon, sawa? Ama MGT inamaanisha nini? Unajua majenzi mnanisumbua by the way. Producer, MGT inamaanisha nini? Amesema hey, natazama Pepeta TV ni Fei kutoka MGT. Inamaanisha nini? Mimi ni mzee sielewi, lakini ni sawa. Tupatane mtu wangu kesho, same time, same place, but different content. Omsira kwa papa mwenyewe daktari wa kienyeji signing out. Pepeta Kikwetu is off air.